Yeah. Unajua Kala Jeremiah kuna ile joint yake ile ila asante baba, leo ni siku nyingine.
Siku nyingine
Eti baba alikuwa bize na mademu wengine.
demu wengine kina baba mnakuwa busy sana.
Na mademu wengine.
Oh yeah, time yetu bana Tony leo ina vitu vingi sana.
For sure, for sure, man. Noma sana.
Tumeona ukitunyima si wenyewe yani ukitunyimia mtu wetu si wenyewe tunaweza tukamwandalia na tukampa. Kwa hiyo wewe una uwezo sisi wa kutuambia chochote.
Si ndio? Nimependa ukitunyimia.
Yani sisi ukitunyimia mtu wetu, eti kwamba wewe unajikuta wewe unajua.
Yeah.
Yani sisi tunaweza tukamwandalia, ndo naiona.
Yeah, man.
Kibongobongo H Baba alishawahi kusema habari za tuzo kama unakumbuka, akajiandaliaga tuzo zake.
Yeah. Nakumbuka akampaga hadi Harmonize pia tuzo yake.
Tanzanite yule sijui mke bora alikuwa mke wake kipindi kile.
Yeah. Yeah.
Yaani wewe unavyoona. Kwa hiyo
Samech baba alitisha. Mke bora akampa mke wake.
mtoto bora mke wake, mtoto bora alikuwa mtoto wake.
Mke wake.
Umeona?
Kwa hiyo umenielewa. Sasa yaani mtoto bora utampa mtoto wa mwenzio, mtoto
Noma.
Hapana.
unaonekana wewe hujui malezi.
Ah, hiyo pia iliwahi kutokea kwa DDG na Hale kipindi kile walivyokuwa wametoa Grammy, alafu Hale hakupokea award yote ya
Yeah.
Yeah.
Grammy, akaenda akanunua ma awards kibao, kaja akamwambia best mom in the world, best wife in the world, best
Umeelewa sio?
Unanielewa?
girlfriend. Naelewa.
Sasa ndo nasema kile ambacho kwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii wakati umeanza kutuconnect back in the days kuhusiana na issue ya Lil Wayne na Kendrick Lamar, namna ambavyo Kendrick Lamar anaenda kuwa lead artist kwenye show ya Super Bowl
Yeah. Yeah. Super Bowl halftime show.
Yeah.
halftime show kule Orange ni
New Orleans, Louisiana.
bwana tamka wanangu, mbona umeelewa bwana, ni kitu ambacho kilikuwa ni big story, ni big deal, lakini jana we see mwamba kabisa, great of all time Lil Wayne ana perform, ni show yake, na naambiwa kwamba amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa
Yeah. Louisiana. Louisiana, yeah. Wayne.
Yeah.
na wana wanamuheshimisha. Hasa inaonekana kama kuna battle hapo kwamba wana nyie mnatuletea vitu vya ajabu, lakini kuna speech ambayo alizungumza Lil Wayne kimchana Jay-Z, kiwachana watu wa Super Bowl.
Yeah.
Tell us about this story which is going on.
Noma sana, noma sana. By the way, hichi kitu ambacho wamekifanya New Orleans, home kwa kina Wayne, I think ni issue ambayo inabidi hata sisi wa Tanzania tuipate hiyo.
Yeah. To adapt.
Yani, yeah, hiyo spirit, of course, yani ni spirit fulani ambayo inampa sababu yule mtu kuendelea kufanya anachokifanya hata kama watu wengine wasipoheshimu na kuappreciate anachokifanya kwa sababu tu ametoka, umenielewa?
Very patriotic. Yeah. Yeah. Anajua kabisa kwetu inakubalika.
Yeah, ndio maana nimesema Bongo tunahitaji, kwa sababu Tanzania tuna ile nabii akubaliki kwao, unaelewa? Kwa hiyo fanya mambo yako huko
Yeah.
Babu nabii kubalika.
nje, usije ukaenda home, sio? Umeelewa? Ila Wayne amekuja kutoa hiyo kitu, amebadilisha kabisa mindset, like ametengeneza utaratibu mpya kwamba nabii anakubalika nyumbani, umenielewa sijui?
Yeah. Yeah. Anakubalika kwa. Yeah.
So usiku wa kuamkia Jumapili, Jumamosi ile, kulikuwa kuna show ambayo inafanyika. Of course Wayne anaifanya hii festival kwa muda kidogo toka mwaka 2015 alianza.
Yeah.
Kuna festival inaitwa Lil Louisiana Festival.
Louisiana. Yeah.
Yeah, kama unajua vizuri Lil Wiz ni nickname yake, anajiitaga hivyo.
Yeah.
So from jina lake ametengeneza kuwa festival, Lil Louisiana Festival, na inafanyikaga nyumbani kwao.
Yeah. Yeah.
Umenisoma?
Mm-hmm.
Kibongobongo ni kama nani? Kuna msanii ambaye huwa anafanya show kwao tu labda kila mwaka
Alikuwa anafanya hizo business Mbeya kila Christmas ya mwaka, unanielewa?
Mbeya, kila Christmas, yeah? Umenielewa?
Yeah man.
Vitu kama hivyo.
Kana naifanya na Weusi pia kuna kipindi alikuwa anafanya kwa Arusha.
Umeelewa sijui? So ni kind of thing kama hicho ndo
Yeah man.
Yeah.
Wayne pia waga anaifanya kila mwaka, na mwisho wa mwaka kama hivi ndo waga inakuwa noma kabisa, sijui umenielewa?
Yeah.
So hii ya sasa hivi 2024 imekuwa ni ya tofauti sana, kwa sababu hapa katikati vimetokea vitu vingi sana pia kumuhusu Wayne na sehemu hiyo ambayo anatokea New Orleans. Sasa Wayne, kabla hatujafika huko kwenye ile speech aliyokuwa anaongea kuhusu Super Bowl, ile siku bwana, yamefanyika matukio makubwa manne makubwa kabisa ambayo I'm sure hata leo hii Wayne inatokea amedondoka pa me my heart will be clean kwamba wamemfanyia at least nyumbani.
Yeah. Mm. Okay. Mm. We'll be clear.
Kwa hiyo umedeclare interest kabisa.
Umenielewa? Yeah.
Sawa.
Amefanyia matukio manne. Tukio la kwanza, Lil Wayne alipewa keys to the city. Unajua ile
Yeah. Yeah.
No bana.
ufunguo wa mji wao wa New Orleans.
Oya, nataka kuingia hapa.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Muone huyu.
Yeah.
Kwa amekuwa kama mkurungwa sasa wa New Orleans. Maana yake ni kama godfather pia pale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Umenielewa?
Yeah. Yeah.
Tukio la kwanza. Tukio la pili, Wayne alipewa Career Achievement Award, ile tuzo ya ufanisi wa kazi zake.
Definitely.
Wana appreciate kile ambacho anakifanya pia. Umenielewa?
Yeah.
Tukio la tatu kubwa lilikuwa ni muunganiko au muungano wa kundi la Hot Boys. Hot Boys ni crew ambayo Wayne alikuwa anafanya nayo kazi kabla hajaanza kufanya na Yeah, na YMCMB.
Bidman.
So Hot Boys ni wana ambaye kitambo yani ameanza kufanya nao michongo back in the years. Ni kundi ambalo lilikuwa na washikaji zake wanne fulani hivi. Wayne mwenyewe, kuna mwana anaitwa Juvenile mkubwa sana. Kuna mtu anaitwa Tan, umenielewa sijui?
Juvenile ni hatari kabisa.
Na kuna mtu anaitwa BG.
Yeah.
BG by the way alikuwa zake jela katoka mwaka 2023.
Hawa wana unaotajia hawa wana ni wana.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Yaani Lil Durk ana cha kujifunza kwa hao wana.
Umenielewa sijui? So hii ni crew ambayo kwa mtu ambaye anamjua vizuri Wayne atajua ni nani I mean, ni wakina nani au ni namna gani the moment was exciting kuona hawa jamaa wamepanda jukwaani pamoja tena siku ya juzi.
Yeah.
Imepita 2 decades, miaka zaidi ya 20 hawajawahi kukutana, sio kupanda jukwaani pamoja, kukutana, yani ilikuwa ni reunion.
Kukutana. Oya,
Yeah.
Umenielewa?
mmeshawahi kukutana?
Sio umenisoma? Imagine miaka 20 wewe na wanao ambao mmeanza nao game career yako, wewe umeenda kivyako, kila mtu kaenda kivyake, then unakuja kukutanishwa kwenye show kubwa kama hiyo ya Lil Louisiana.
Yeah.
Real recognize real.
Umenielewa?
Miaka 20 ni mingi sana.
For sure. Miaka 20
Yaani
Miaka 20 wewe ni
umri.
hata kama ukizaa mtoto yani anakuwa ashakuwa mtu mzima
mtoto.
Sio,
kabisa.
Si ndio Gen Z wa
umenielewa?
Yeah.
Si ndio?
saizi miaka 20?
Yeah.
So hilo ni tukio la tatu. Tukio lingine kubwa kuliko yote ambalo lime break the internet, like limeenda viral kinoma noma, ni Wayne kuongea kwa mara ya kwanza kuhusiana na yeye kutopewa nafasi ya kuperform Super Bowl halftime show ya mwakani ambayo inaenda kufanyika Home City. Yani kitaalam ni kwamba amepewa keys to the city of New Orleans,
Yeah.
Wewe huwezi kuingia pale.
na New Orleans ndio inaenda kufanyika Super Bowl. So kitaalam yeye ndo inabidi akuruhusu bwana kufanya jambo pale New Orleans.
Unaingiaje kwenye mji? Yaani kaka, mimi nakujaje kwako bila taarifa yako kaka?
Yeah. Kuna comments nimeziona, nitawaambia baadaye.
Yeah. Thank you.
Mashabiki wao wanasema sababu iliyofanya hiyo itokee.
Yeah.
Zilizomfanya Wayne akose hiyo.
Na bado pia kuna vitu viwili hapa ama
Yeah, ni sababu moja tu.
Okay.
kimoja kama nakiona.
Okay.
Mashabiki pia sometimes tuwaelewe, wanataka Lil Wayne awe kama leader artist au wanataka tu kama awe ni mtu ambaye anakuja bwana tushare.
Aperform tu. No, kwa nilivyofuatilia, Momo atasema na yeye comment zake amepata nini.
Yeah.
Kwa mimi nilivyofuatilia sakata toka inaanza wakati Kendrick anatangazwa. Watu sio kwamba hawataki hata Kendrick afanye.
Yeah.
No, the fact kwamba waga kuna wasanii wengi ila yupo yule anayebeba show, leading artist.
Yeah. Si ndo na mimi ndo nachosemea.
Watu wanataka Wayne leading act.
Ndo awe.
Sio kwamba ampe Kendrick Lamar ndo awe leading act afu Wayne aje tu kama mtu fulani supportive.
Yeah.
No.
Mtumbuizaji.
Wenyewe wanataka yeye ndo awe champion, ai champion ile mchongo.
Yeah.
Oya, na hicho mimi ndo ambacho nachoona wana ndo hapo. Si tunataka hapa.
Hicho tu.
Yeah.
Comments zilikuwa nasemaje?
Okay. Kwenye hii concert yake alifanya live performance.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi wanasema Lil Wayne sio mzuri sana kwenye live performance. Na hichi ni kitu ambacho Jay-Z aliwahi kukisema.
Okay. Okay.
So people are like, Jay-Z hajakosea kwa sababu he knows this guy. Hata hapa amefanya live performance na kidogo amekosea, yani ameenda nje ya mchezo.
Momo. Momo. Super Bowl. Super Bowl ni miongoni mwa show ambazo nikasema watu wengi sana hawajafanya live performance. Kwenye Super Bowl.
Yeah. Yeah.
Wengi wamefanya ile synchronize, yani lip singing.
Lip syncing.
Yeah, lip
Unaona
Lip singing.
syncing.
anaimba Rihanna.
Wana mime.
Umeona Rihanna show yake ya juzi?
Yeah.
That was not live. Actually it was live lakini like 80 if it's not 90% ilikuwa sio live.
Lip syncing.
Amefanya live sehemu ndogo sana.
Yaani mimi ambacho nahisi show ambayo ilifanyika live at least na watu tukaenjoy ni ile Super Bowl ya Dr. Dre.
Ya Dr. Dre, kwa sababu it was more of hip hop, unajua watu wanatia beat, wana rap.
Of course. Then watu wana rap.
Umenisoma? Kwa sababu gani nasema nyingi hazifanyiki live?
Yeah.
Namna ambavyo show inafanyika, ile show inafanyika dakika chache sana.
Yeah.
Umenielewa? Ni half time.
Yeah.
Yaani watu wanaenda mapumziko, nyie mnafanya.
Pumziko wewe ndio unachapa show.
Kwa kuwaga kuna kama dakika 17 hivi.
Ni 15 na 15 ndo kimchezo.
Hizo dakika 17, sio umenielewa? Hizo dakika 15 au 17 manake ni nini? Unafunga stage, wasanii wana perform na unafungua stage.
Kama ni bendi
Sio umenielewa?
Yeah.
At the same time, yani hizo dakika stage inafungwa, wasanii wana perform na inafunguliwa, watu wanarudi kwenye pitch kucheza tena mpira. Sio umenielewa?
na watu mnarudi na macho kuangalia mpira.
Yeah.
You dig? Na ile stage sio tu hapo watu wanakuona. Bro, Super Bowl wana invest kinoma. Msanii alipwi lakini inalipwa pesa ya production.
Yeah.
Yeah man.
Kwa hiyo unakuta ni stage fulani hivi Crown Media yote. Sijui umenielewa? Kwa kuna set ya pale, msanii atakaa pale, kuna set ya pale, kuna set ya pale. So zile hama set hii kwenda set ile kwenda kwa set ile inahitaji energy, lakini pia msanii anatakiwa kuwa na pumzi ya ajabu ili kufanya live session nzima.
Of course, kwa sababu wao wanachokupa wanakupa mileage ya wale watu.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Wewe una uwezo wa kuaccommodate watu elfu mashabiki sio laki ngapi huko.
Bro, ni dunia, the globe, the world is watching.
Utawapata lini? Dunia inakutazama. So kila mtu
Yani
Yeah.
anaitamani hiyo nafasi.
Rihanna juzi, I mean Usher Raymond amepata watu waliokuwa wanaangalia live zaidi ya 127 million.
Hapo live, yani watu wanaoangalia na stream live.
Million.
Sio, umeelewa?
Oh, okay. Yeah.
So hiyo ni bonge moja la mileage kwako wewe.
Kwa amechukua nani rekodi ya Davido.
Umenisoma sijui.
Yeah.
So Davido rekodi gani?
Ana rekodi ya kuangaliwa na watu zaidi ya 398,000 live.
Live ya Instagram.
Yeah.
Yeah, hii sasa ni milioni 127.
Yeah, so nasema ameshampita.
Ah, Davido amempita Rihanna actually. Rihanna alikuwa na 123 fulani hivi ndio alivunja record.
Okay.
By the way, umeona ukubwa wa Super Bowl. Kila msanii anayepewa nafasi mwaka huu anafanya kitu bora kuliko aliyepita.
Yeah.
So ni platform ambayo inaenda kubadilisha maisha kitaalam.
Yeah.
Msanii ambaye atapata ile nafasi ni lazima achie album kwa sababu atapata streaming. Unajua ni biashara.
Yeah.
Super Bowl, Apple Music wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo hata wanavyompa msanii wanategemea huyu msanii ataenda kuset traffic ya streamers ambao watakuja kustream kazi zake. So sisi tutapata kati yetu, tutapiga hela, yeye atapata kati yake, atapiga pesa. Kwa hiyo hata ile swala la Wayne kutopewa, Kendrick kupewa. Kendrick yupo kwenye spot nzuri sana ya kufanya biashara at the moment,
Yeah.
Yeah.
ambaye ana uwezo wa kutoa streams, I mean namba nyingi, hata akitoa album kesho kwa Spotify, I mean, yeah, Apple Music ambao wanafanya kazi na Super Bowl
Yeah.
Yeah.
wakapata namba kuliko Wayne. Sio kwamba Wayne hatopata namba, ila
Hii
Atapata but yeah.
ukubwa wa namba utakuwa kama atakaopata Kendrick Lamar at the moment kwa sababu ya
Yeah.
what I understand na ambacho nataka watu wengi pia waelewe kwamba this is business.
business factor. Yeah.
Yeah.
End of the day it's a business.
Business as usual.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunatafuta mtu ambaye tunajua kwa sababu atatufaidisha, yeye atafaidika kutokana na alichokifanya hapo watu, kwa sababu mtu ambaye anapewa ile platform ndio unaona watu pia numbers za album sijui kwenye deals zinapanda, sijui
Atatufaidisha. Zinaongezeka.
Yeah.
mauzo yanapanda,
Yeah.
Watafuta tu mtu ambaye both parties zitafaidika.
unanielewa? Of course win-win situation.
Na nikwambie kitu.
Yeah.
Unajua msanii ndo anafaidika zaidi kuliko hata I mean, Apple Music au Super Bowl.
Yeah, ni kweli.
Kwa nini? Apple Music wenyewe watapata nafasi ya wewe kufanya nao kazi kwenye platform yao.
Yeah.
Ila mind you, album ambayo msanii atarelease au project ambayo ataifanya haitoenda tu Apple Music.
Yeah.
Itaenda Spotify, itaenda Deezer, itaenda wapi. So wewe uta collect money kwenye hizi platforms nyingine zote.
Audiomack. Yeah.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Lakini pia kuna nafasi kubwa sana wewe msanii kupromote kazi zako na wenyewe wakiwa na promote at the same time. Nakupa mfano, Kendrick Lamar ametangazwa mwezi wa 9 kwamba ataperform Super Bowl.
Yeah.
Super Bowl ni tarehe 9, si ndio?
Yeah.
Mwezi wa pili mwakani.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote huu Super Bowl wanampromote, Apple wanampromote, yeye mwenyewe anapromotiwa na NFL ligi yenyewe ambayo inafanyika Super Bowl inampromote.
Yeah.
So ni advantage like 4 times kwa msanii.
Kubwa sana.
Sio, umeelewa? So kitaalam ni kwamba Wayne amepewa keys to the city na alipewa pamoja na mayor mwenyewe wa mji wao wa New Orleans ndio alimpa hiyo key to the city.
Eh.
Umesoma sijui?
Nimependa jina lilopewa, Ambassador of Entertainment.
Yeah. So Ambassador of Entertainment ameongezewa, lakini Ambassador of Entertainment wa kwanza wa New Orleans ni Master P.
Yeah.
Master P alienda kumpa pia hiyo tuzo Wayne ya kwamba hiyo ya Career Achievement Award ya ufanisi wa kazi yake.
Yeah.
Kwa hiyo upande wa burudani alipewa pia hiyo tuzo. Umenielewa sijui?
Yeah.
Oh yeah.
So alipewa keys to the city na mayor, lakini upande wa burudani as burudani akapewa hiyo Career Achievement
Yeah.
Na Master P.
Award na Master P. So you can say kwa nini nasema hata kama akidondoka kesho mimi nitakuwa nimesatisfy, kwa sababu wamegundua,
Wale watu waone wale noma.
Wame acknowledge.
wametambua na kufanya acknowledgement. Nataka nifanye haraka haraka Traveler,
Muda wetu hatuna, tuna dakika 2 tu hapa.
niwape watu maana ya keys to the city ili wajue ni uzito kiasi gani.
Yeah.
Nikumbusha nyuma kwenye history, huko nyuma kwenye mambo ya ukoloni, miji ilikuwa inafungwa, miji inafungwa, mtu asiingie ambaye hahusiki na vitu kama hivyo. So wakati wanapambania uhuru, mtu akiwa huru au mji fulani ukiwa huru, kiongozi alikuwa anapewa key to the city, like you can get in anytime and you can even get out anytime.
Anytime.
Maanake una huo uhuru, haupo tena chini ya usimamizi wa mtu.
Yeah. Yeah.
Ila kwa sasa hivi ni tuzo ya ishara inayotambua watu mashuhuri, wageni au wachangiaji wa kiraia kama ishara ya kutambuliwa kwa raia na kupewa shukrani. Yani inawezekana ukawa ni mtu wa kujitoa, unafanya hizi activities za kusaidia jamii, unajitoa kwa ajili ya culture, unajua kwa utamaduni au jamii ambazo zinakuzunguka.
Yeah.
So ili kuonesha kwamba wana recognize na kuappreciate your contribution, wanakupa keys to the city.
Yeah.
So hiyo ni ishara ya heshima kwa Wayne na sehemu anayotokea. So kitaalam ni kwamba Wayne ameshapewa heshima, amepewa kitu kikubwa sana.
Ameheshimishwa.
Na kitu kikubwa zaidi ambacho nataka ufanye, Traveler, utacheza hiyo speech ya Wayne wakati anaongea, anasema najua nimefanyiwa ukaidi kutopewa Super Bowl halftime show ya mwakani kwa sababu ilikuwa ni nafasi yangu pekee ya kuperform Super Bowl mbele ya mama yangu, kwa sababu anakaa wapi? New Orleans. Lakini kilichofanyika na watu wa New Orleans kwenye Lil Louisiana Festival, ye mwenyewe anasema imeenda kumkatia kiu yote ya Super Bowl kwa sababu people showed up, watu wametokea wengi sana, to the point ye ameappreciate na
Yeah.
Crown Media.
amesema hata
Haya,
Crown Media.
wasipompa.
acha tu.
Hapa ni nyumbani.